Wamefanyaje? Wamenidharau. Hapo vipi? Umefika ukajua sasa, ila hawa wananidharau. Nikupe moja. Nishaenda kwenye kanisa akapokelewa mbeba mikoba wangu, mimi niliyekuja kuhubiri nikaachwa kiti cha nyuma. Tena nilikuwa na Pastor Joseph. Joseph kabeba mikoba na mimi nipo. Wakafika wakaangalia kanisa lao kubwa na watu wa protocol na security. Wakaniambia mimi kaa hapo. Halafu yeye akachukuliwa akaenda mpaka mbele. Na mimi na Joseph sasa yaani hatuna shida. Na Joseph akakama akataka kusita. Baba uko serious? Nikamwambia nenda mbele. Kabeba akaenda mpaka mbele, lakini hakwenda kukaa. Alipofika mbele, mchungaji mwenyeji anamfahamu. Akauliza sasa, pastor yuko wapi? Akamwambia wamemwacha kule nyuma. Akachukua vile vitu akaviweka, alafu akarudi row ya tatu pale akakaa. Ngoja sasa yule mzee atoke kule mbele akurupue mashemasi na vyo. Nyinyi mbona mmemwacha mhubiri? Wakanifuata kama watu sita sasa, wananichomoa kule wananileta mbele. Ni mwonekano upi wa Mkristo mwenzako ulikufanya umchukulie poa, ukasahau nguvu zitendazo kazi ndani yake katika Kristo Yesu? Ni hapo hapo hata kwenye kupewa ushauri wa kimungu ukauharibu, ukaudistort kwa sababu ya namna yako ya mwili ya kutazama watu. Mungu alikuwapo ndani ya mtu huyu. Mkristo mwenzako ana roho wa Mungu ndani yake, si ndio? Akawa anaongea na wewe mambo ya kiroho ya kimungu, ila kwa sababu ya namna yako ya kuangalia watu katika mwili ukakosa vyote, hukupokea hata hicho, kwa sababu uko busy kutazama katika, ukasahau konsani ya Mungu kutumia watu. Bwana asifiwe. Unapishana na Mungu. Tutarudi kule kwenye notes, ila niwakumbushe mtu mmoja aliambiwa akaoge kwenye mto Jordan, si ndio? Kajichovye mara ngapi? Nenda wapi? Jordan. Kafanyeje? Kajichovye. Unajua kichwani kilikuja nini kwenye kichwa chake? Kuna mito misafi hapa mjini. Mito misafi iko mingapi? Ndio unanichagulia mto mchafu kuliko wote? Umenidharau sana. Muujiza wako unaweza kuwa uko kwenye kifungashio ambacho kikiangalia katika mwili, hicho kilichofunga muujiza wako hakiendani kabisa na unachotaka, kwa sababu unataka kumcondition Mungu kwenye kifungashio cha muujiza wako kiwe namna unavyotaka wewe. Muujiza wako unaweza kuwa umefunga kwenye kifungashio. Kifungashio ni kama mfuko. Mfuko ni yule Mkristo unayemchukulia poa nyumbani mwa Bwana. Hicho ndio kifungashio, kimebeba vitu kwa ajili ya maisha yako, kukutoa kwenye umaskini, kukupeleka kwenye utajiri, kukutoa kwenye ugonjwa, kukupeleka kwenye uzima, kukutoa kwenye hali fulani, kukupeleka kwenye hali nyingine. Kifungashio tu ukajikwaa, ukashindwa kupokea hata kimoja, kwa sababu dharau ikainuka, ukadharau. Mungu akaenda kulia, wewe ukaenda kushoto. Katika jina la Yesu sio watu wa mahali hapa. Katika jina la Yesu sio wewe. Katika jina la Yesu hautachukulia poa mtu yoyote. Katika jina la Yesu haudharau Mkristo yoyote. Awe mkubwa awe mdogo haumdharau. Awe na fedha hana fedha haumdharau. Kwa jina la Yesu dharau sio sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tukilijua hili, Ukristo wetu mbona bonge moja la Ukristo. Tutaheshimiana sisi kwa sisi na heshima itakuwepo nyumbani mwa Bwana. Mlisikia maandiko yanasema astahilie heshima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameongezea kitu hapo? Umeongezea nini? Kuna watu wao wanaongezea astahilie dharau dharau.
Astahilie heshima, alafu Biblia haijaongezea kitu. Haleluya. Hivyo kiburi kinapoumbika ndani ya mwamini, kwa sipo kwa kujua ama kwa kutokujua. Kiburi kinapoumbika ndani ya mwamini kwa kujua ama kutokujua, kwa sababu kiburi kinaweza kikajikuta kimezaliwa ndani ya mwamini na kikaumbika kiburi, na kikiumbika kiburi, ndio hapa tunapatana na Mkristo mwenye dharau ambaye hawezi kushauriwa. Unajiuliza, hakuna mtu anaweza akafikia kumwambia. Mnajuaga wale watu hawaambiwagi kitu, watu hawaambiwagi kitu, watu hawafundishwagi. Yaani yeye anajua, hana chumba cha kuruhusu kuelezwa, hana chumba cha kuruhusu kufundishwa, kwa sababu tayari ili aweze kukaa kwenye hiyo hali ya kutokuruhusu kufundishwa, kutokusikiliza, kutokuambiwa, lazima kiwango cha kudharau kiupande. Kikishapanda kufikia mahali fulani, kinakuwa kinampa ujasiri wa kutokusikia au kuambiwa, na anaweza akagoma kufundishika na akakubali na kuwaambia wengine yeye hana dharau. Yaani anakuwa hajui kama ana dharau, yeye anajiona tu ana misimamo. Niliwaambia Jumapili wachungaji, kuna mstari mwembamba sana kati ya kiburi na misimamo. Mtu mwenye kiburi akifanikiwa, watu wote wanasema misimamo yake imemsaidia kufanikiwa. Lakini huyo huyo mwenye misimamo asipofanikiwa, kiburi chake kimemponza. Mpo kweli? Nikupe mfano. Mtoto akigoma kwenda shule, akasema anaamini katika mziki, halafu akagoma kwenda shule na mziki ukampiga, baba anamwangalia, tulikwambia kiburi chako kimekuponza. Mtoto huyo huyo akigoma kwenda shule akaenda kupiga miziki, miziki ikawaka, akawa na hela. Mwanangu, ulikuwa na misimamo sana, misimamo yako imekusaidia, maana tulikuwa tunataka tukutoe kwenye muziki. Sasa mmeshamuona yule ndugu ninayemwongelea ambaye anagoma kufundishwa, hataki kusikia. Anaweza akajiona ana misimamo, kumbe kiwango cha kudharau kila anachoambiwa kimeshafika hapa. Ni dharau ndio inasababisha mtu asisikilize watu. Ni dharau, yani utaniambia nini? Wewe uone utaongea nini? Haupo humu kanisani ambaye paka nimesimama hapo shani angalia ukasema huyu naye ataniambia nini? Huyu naye atanifundisha nini? Unakionaje hiki kifungashio alichokisimamisha Mungu leo mbele yako na kimebeba vitu vyako? Halo, huu hali gani? Kifungashio ndio hiki kimesimama mbele. Wewe unakitafasiri vipi kifungashio cha Mungu? Mungu hamdharau mtu. Maandiko ya Juma ngapi? Ya Jumatano, eh? Mungu hamdharau mtu. Mungu hadharau mtu. Mungu hadharau mtu. Kwenye study zaidi ukienda kujifunza peke yako kuhusu Mungu na mtu, ni kwamba Mungu hana uwezo wa kufanya kitu duniani ila amepata mtu. Kwa hiyo mpango wa Mungu duniani ni mtu. Na ndio maana mpango wa Mungu wa kuwaokoa wanadamu ili ukamilike, ilibidi Kristo Yesu katika uungu wake avae mwili, awe nini? Mtu. Ili vifanyike duniani, mambo ya kiungu yatendeke duniani, lazima awepo nani? Mtu. So kama mpango wa Mungu duniani ni mtu, na huyu mtu aliyesimamishwa na Mungu wewe ndio unayemdharau. Si tunaelewa tunavyopishana na Mungu?
Bwana asifiwe. Mgeukie tena jirani, mwambie usidharau mtu. Tena huyu aliye katika Kristo Yesu, ogopa. Bwana asifiwe. Huyu yuko katika Kristo Yesu, kapatikana katika Kristo Yesu, ogopa. Kwa sababu Mungu anatumia nini? Mawe? Hapana, Mungu anatumia watu.